Sasa kwenye mageuzi haya, Mchechu na waziri wako lazima muwe unpopular. Lazima muwe unpopular. Kama sijawahi kusikia waziri wa fedha akasifiwa mi hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaniwa. Kwa hiyo Mchechu na wewe utalaniwa tu hapa. Na tax nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndio kazi niliyokupa, fanya. Ndio kazi niliyokupa, simama na ifanye. Mimi kazi mlionipa nasimama na naifanya. Na mnashuhudia matusi nayotukana. Mpuuzi, hana maana, huyu bibi, ana hivi. Mambo tele. Lakini najigeuza nani? Chura. Kulikuwa kuna mashindano ya chura. Wamewekewa posti, wanaambiwa atakayefika juu kule ana zawadi. Vyura wakaanza kupanda moja mmoja. Sasa huku chini watazamaji wanaambia, nyie mtaanguka, shukeni. Nyinyi hatari hiyo, hamwezi kufika, shuka, mtashindwa tu. Kelele nyingi kama zinazopigwa humu ndani kwetu. Kwa vyura wakaanza kushuka mmoja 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 mmoja, kabakia mmoja tu. Akapanda zake mpaka juu. Akenda akateremka. Sasa kama kawaida kazongewa, umewezaje kufika? Kumbe yule chura difo hasikii. Kwa hiyo kelele zote zile alizopigiwa yeye wala hana habari nazo, panda juu tu na mlingoti wake mpaka kafika kashuka. Sana mimi nimejigeuza hivyo hivyo chura. Nyingi zinapigwa kelele. Wakiona hujibu sasa tulitukane, litajibu halijibu, sijibu. Nageuza chura, masikio sisikii kabisa. Nachotaka mageuzi ya kiuchumi ndani ya nchi hii, sitaki kingine. Sasa kwenye mageuzi haya tutakanyaga nguruwe wa Mshihiri. Namjua Mshihiri? Mshihiri kabila fulani hivi, kazi yao kuuza sio nguruwe, nguru. Mnajua nguru? Nguru wale si wanawaanika kwenye jua. Sasa ukitaka kumkera Mshihiri nenda kakanyage nguru wake. Kwa hiyo anayetaka kunikera na mimi anikanyagie uchumi wangu. Anikanyagie uchumi wangu. Lakini katika mageuzi haya tutawakanyaga wengi wale ambao hawataki kwenda mbele, na ndio watakaopiga kelele nyingi sana. Sasa ndugu yangu wewe, mwanangu wewe uliye kwenye shirika ambaye hutaki kukanyagiwa nguru wako, nenda kachape kazi. Leta mageuzi kwenye shirika lako. Lete mageuzi, chapa kazi, tuone tija inaonekana. Inaonekana hivi tija. Hatutakanyaga nguru wako. Lakini kama unanikanyagia mimi nguru wangu wa uchumi, ana mimi nitamkanyaga wako. Kwa hiyo twende tukafanye kazi ili tulete hiyo. Makelele tugeuzeni chura, tuzibe masikio, tupande mti mpaka tukishuka ndio utawasikiliza, mlikuwa mnasemaje vile? Lakini letu limeshakuwa, si ndio? Nishasema mapato ya 3% kubaki hapo hapo, hapana, lazima tuongeze mwakani. Sasa wanasema tabia, Waingereza wanasema nini? Old habits die hard, si ndio? Kwa hiyo kwa wale ambao tumezoea tabia zile tunaofanya kazi kwa hivi ndivyo tunavyofanya, hawa watakuwa wazito sana kugeuka. Kwa hiyo niwaombe wale die hards, hebu twendeni tubadilike na haya mageuzi tunayokwenda nayo kwa faida ya nchi yetu. Lakini nimefurahi kwamba kuna watu ambao tayari wanaanza kuachana na hizo old habits, kama wale waliotajwa hapa kwamba sasa wako tayari kujilipa wenyewe mishahara na kujiendesha wenyewe serikali, ilo fungu lao litumie kwenye mambo mengine. Nitafurahi sana hawa wakiwa wengi sana sana sana. Basi angalau tu mishahara, mashirika yakiweza kujishika yenyewe na lile fungu serikali tutumie kwa mambo mengine, tutafurahi sana. Kwa Kwa niwaombe sana hizi tabia kutegemea serikali, kila kitu serikali. Hebu tujitutumue. Serikali ifanye mengine, kina mashirika nanyi jitahidini kwa upande mwingine. Wakati mwingine amesema naibu waziri mkuu hapa kwamba tunaogopa mageuzi kwa hofu tu. Kwa hofu tu kwamba tukigeuka nitakuwepo sitokuwepo. Lakini tukigeuka sasa ule mrija vipi utafutika, utakatika. Lakini kwa mfano napiga kelele huu mwaka wa tatu toka nimeingia, mifumo kusomana ya serikali na hasa mifumo ya mapato. Lakini mtu akizama hivi akiona sasa kile kimrija alichokuwa kivutia kinakatika, anasema bado sisi tumeanza, lakini bado hivi bado. Sitaki kusikia bado nini. Disemba mwaka huu, Disemba mwaka huu TPA mmeanza, na kushukuruni, hongereni, mmeanza kusomana na TRA, lakini nataka muwe mnasomana kamili.
ST Bongo, nyumbani kwanza.